Hakuna kinachotembea katika ardhi hii isipokuwa Allah tabaraka wa taala mwenyewe kajilazimisha kukiruzuku kitu hicho kinachotembea, sawaun insanun au hayawanun, awe ni mwanadamu awe ni mnyama, chochote kile, madamu ni kitu chenye roho dhatu kabid kinachostahiki kula, basi riziki yake ipo, Allah kaikadiria. Bwana mmoja alikuwa na paka wake, anakula akimlisha yule paka, lakini yule paka, yule bwana akikadiria ameshiba, akimwacha yule paka huchukua kwa ghafla, na hana tabia hiyo, huja akaiba, akarusha mkono wake akachukua, akakimbia nacho. Akashangaa, huyu paka wangu ana nini? Namlisha na mbona yuaiba? Alipomfuata akakuta kuna paka mdogo kipofu, hawezi kuondoka alipokaa, mgonjwa. Sasa kumbe huyu ndiye sababu ya riziki ya yule. Ikabadilika tabia ya paka, akawa yuaiba, na si paka mwizi, paka wa mkono, kwa sababu ya mwenzake, na yeye apate nini? Jamani, riziki si jambo la kuwa likufanye wewe pengine utoke kwenye mpaka wa Allah tabaraka wa taala, lakini riziki ni njia moja rahisi ya maisha, ni kumridhisha Allahu tabaraka wa taala. Kiasi utakavyokuwa unaishi vizuri na Mola wako, ndivyo Allah tabaraka wa taala atakavyokunjua riziki yako. Allah tabaraka wa taala hamleti mwanadamu katika ardhi hii isipokuwa huwa amempangia riziki yake, na hakuna siku utaondoka ulimwenguni ila utakamilisha riziki yako. Ukiwa ndani ya tumbo la mamako, malaika wanaletwa baada ya miezi 4, wakaja wakaandika riziki yako, kifo chako, kila jambo lako, na hutaondoka ila utakamilisha mpango huu wa Allah tabarak wa taala. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faajmilu fi talabi riziki, fanyeni vizuri katika kutafuta riziki, msitafute kwa haramu, msitafute kwa khiana, kwa sababu wewe utakula kile kile ulichoandikiwa na Allah tabaraka wa taala. Bwana mmoja alikuwa akiuza maziwa, maziwa yake mazuri yanasifika, akienda nao sokoni hayachukui muda, lakini akasema kwa lita hizi napata pesa hii, na watu wanavyopenda maziwa yangu, wacha leo niongeze maji ili pesa itaongezeka, kwa sababu watu jina langu ndio linalouza maziwa, hawatoangalia. Na kweli jina lake liliuza kwamba yeye ana maziwa mazuri, watu walinunua, lakini yalikuwa ni mara mbili ya siku zile zote anazouza, kwa sababu nusu kwa nusu maji. Alipomaliza pesa zimekuwa nyingi, akachelewa kutoka sokoni, jua kali, akaanza kurudi nyumbani amechoka, akaona kuna mto na kuna mti mzuri, akaenda kupumzika, sababu amechoka, ameingia madukani, amefanya shopping, amepata hela mzuri leo. Alipopumzika na mfuko wake ule wa pesa, basi kule juu kuna matumbiri wakashuka. Wale tumbiri wakaja wakaubeba ule mfuko. Yeye akishtuka, akifungua, sikia kelele za tumbiri, wanang'ang'ania ule mfuko wakauchana chana. Sasa zile hela, zile noti zikawa nyingine za mwangukia yeye, nyingine zaanguka majini mtoni. Alipozihesabu ni zile zile anazopata kila siku kwa maziwa ya halali, zile za ziada zote zimechukuliwa na maji. Ni msemo wa Kiarabu asema malul laban lillaban wa malul maa lilmaa. Mpaka kesho msemo huu watumika. Mali ya maziwa ni ya maziwa imebaki, na ile ya maji imeenda mtoni. Waumini, si tatizo la riziki. Riziki kinachotakikana al-akhdhu bil asbab watawakkul ala man ala alhayy alladhi la yamut, ni kufanya sababu. Tusiwe wavivu, tujitume. Usichegue kazi ya kutafuta riziki, jitume, lakini tegemeo lako la baraka ya riziki yako ni nani? Allah tabaraka wa taala.